Ufunuo 13 mstari wa 8, neno linasema hivi. Anasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Yaani Yesu alichinjwa tangu kuwekwa nini? Misingi ya dunia. Nini kitakachokufanya usifunguliwe leo? Nini kitakachokufanya leo damu yako isimwabudu Mungu? Nini kitakufanya? Sasa kwa nini leo eneo la wewe kusimama na Mungu ina vita? Ni kwa sababu kuna namna uliunganishwa. Ule muunganiko unaua ibada. Kwenye Yoeli 3:21 inasema nitaitakasa damu ambaye sijaitakasa. Yaani damu ambayo haijatakaswa nitaitakasa. Kwa maana hiyo kuna maombi ya kutakasa damu. Iwe ya ukimwi tunaweka uzima. Iwe ya baraka tunaweka uzima. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Lazima tupone. Lazima tupone. Lazima tupone. Lazima tupone. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona damu ya Yesu ilimwagika kabla. Kwa hiyo ikatuwekea msingi wa Injili. Wa Injili, kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu ulifanyaje? Uletao wokovu. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10. Kitabu cha Timotheo sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 10 hadi wa 10. Basi usione haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima, na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Sema ile Injili. Sema ile Injili. Kwa hiyo kumbe Yesu Kristo damu yake ikiunganika na damu yetu, tunainuliwa, tunabarikiwa, tunaenda ng'ambo nyingine. Amen. Kwa hiyo sasa, ili tuweze kubatili damu ya mauti, kwa sababu uhai wa mwili unakaa kwenye damu, ili tuweze kubatili damu ya mauti, ni lazima tuite damu ya Yesu. Wangapi wameleta uzao wa mzabibu? Umeleta? Sasa kuna misingi ya damu ya ukoo iliyomwagika ili kumiliki maisha yako. Yaani kuna misingi ya damu ya ukoo, au kuna msingi wa damu ya ukoo ambao umemwagika. Sasa sikiliza kwa makini. Duniani kitu ambacho kinatakiwa kiwe kipaumbele ni Injili. Amen. Na shetani anapambana na damu iliyobeba Injili. Anapambana na waliobeba ufunuo kwa ajili ya familia. Na shetani anainua watu watakaopinga ufunuo. Maana yake huyu mtu tangu tumboni anasema uongo, ana damu ya uongo tangu tumboni. Na kuna mtu ambaye ana damu ya kumwabudu Mungu na kuwaelekeza watu kwenye mapenzi ya Mungu. Sasa mahali kuna kusudi la Mungu, anainuliwa mtu atakayepinga kusudi la Mungu ndani yako. Sasa akishainuliwa, Au wanaweza wakakuzidi. Labda nikupe mfano. Yakobo ana watoto 12. Lakini Yuda anaambiwa ndugu zako watakusifu, wana wa baba zako watakuinamia, alafu mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zao, adui zako. Maana yake Yuda anazaliwa ndani yake akiwa na damu ya kukanyaga shingo za adui zao. Maana yake hakuna anayeweza kusimama mbele ya Yuda kwa sababu ana uwezo, ana damu ya kuwakanyaga, ya kuwamiliki ndugu zake na maadui zake. Na kuna watu leo wamepewa hiyo mamlaka, na hiyo mamlaka imepigwa vita. Kuna mama yuko hapa, alikuwa mwombaji, alikuwa na roho ya uinjilisti, sio huyo hata, na alikuwa na roho ya unabii, na alikuwa anaombea taifa, na Mungu alikuwa akimwonyesha, akiomba kile kitu kinakuwa. Na saa hii tunapoongea maisha yake yamevurugika kabisa. Tunapoongea maisha yake yameharibika kabisa. Narudisha damu yako tena, narudisha damu yako mara ya kwanza, narudisha damu yako mara ya pili, damu yako ya kusimama na Mungu, damu yako ya kusimama, narudisha, narudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nimerudisha, nimeirudisha damu yako, nimeirudisha damu yako. Bado anasema sio mimi. Sikiliza, na uliota umeng'atwa na nyoka kidole gumba, katika jina la Yesu Kristo na kutoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwenye hali ya kudharauliwa ninakutoa, yeyuka. Sema damu yangu ibebe damu ya Kristo Yesu, ibebe damu ya Kristo Yesu, ibebe damu ya Kristo Yesu. Kwa hiyo miungu wanainua mtu, wanatengeneza mtu. Sema mtu anatengenezwa. Mungu alimtengeneza Yeremia, akamwambia wewe nimekuweka juu ya falme na juu ya mataifa ili kung'oa na kuharibu na kubomoa. Mungu alimtengeneza Musa, Mungu alimtengeneza Yoshua, Mungu alimtengeneza Samueli, Mungu alimtengeneza kina Nehemia, kina Esther walitengenezwa. Mungu aliweka kusudi ndani yao. Na wewe una kusudi la Mungu ndani yako. Lazima uwe na damu ya kusudi la Mungu. Lazima uwe na damu ya kusudi la Mungu. Damu ambayo haina hila, damu ambayo haina mawaa, damu ambayo ina kibali. Ukimwombea mtu mwenye ugonjwa anapona kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa nini nimesema kwamba leo ni siku yako? Matatizo yako yatatoweka kama mvua ilivyoondoka. Yatafanyaje? Yataondoka kama ilivyoondoka. Amen. Alafu kwa nini walipambana na wewe? Lakini kwa sababu ulipanga, ni kwa sababu siku 21 Mungu alirejesha damu ya utumishi, damu ya kupendwa, damu ya maombi, damu ya kusoma neno, damu ya kupenya katikati ya vita, damu ya kupita katikati ya bahari ya Shamu, damu ya kupita katikati ya mto Jordan, na mtu asikuzuie, bahari isikuzuie, mito isikuzuie. Hebu jipigie makofi mwenyewe. Jipigie makofi tena. Sema naibadilisha hii hewa kuwa damu ya Yesu, kuwa damu ya Yesu. Ninapovuta hii hewa, ninapovuta hii hewa, nivute damu ya Yesu. Huu upepo unaponipiga, damu ya Yesu iingie, damu ya Yesu iingie, damu ya Yesu iingie. Tutafanya kila mbinu, hewa tunaigeuza inakuwa damu ya Yesu, inakufaa. Amen. Sasa hawa watu ambao Mungu amewaweka kuwa msaada. Kuna watu wanasema hii kipengele ina masomo kama manne. Sikiliza sasa.
Ili utabiri, lazima damu ya ukoo ikuachie. Ili uzae kile ulichokisubiri kwa muda mrefu, lazima damu ya ukoo ikuachie. Ili nyota yako ya msaada iachiliwe, lazima turudi kwenye damu, tuiambie, ewe damu ya ukoo unayeniwekea roho ya umaskini, uliyeniwekea roho ya madeni, uliyeniwekea roho ya magonjwa, uliyeniwekea roho ya ukimwi, uliyeniwekea roho ya mateso, toka. Inatoka kwa nini? Kwa sababu umepata nguvu ndani yako. Wangapi ananielewa? Unanielewa eh? Unanielewa? Nataka uelewe kiufupi, tuingie kwenye maombi, maana hatuna kazi nyingine. Sadaka umeleta eh? Shika sadaka yako. Wakati nasema hii, shika sadaka yako. Nataka tupate muda wa kuomba. Shika sadaka, alafu wakati naongea unisikilize kwa makini. Shika sadaka yako. Na wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya redio na wanabahasha na wana sadaka, na wewe pia andaa sadaka yako. Sasa kwa nini nimesema andaa hiyo sadaka? Kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36, kwa sababu Eliya ana damu ya Mungu na ana damu ya unabii, akasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim, angalia, na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli. Akasema wakati wa kutoa sadaka. Sema sadaka. Sema sadaka. Angalia, Ibrahimu ana damu ya baba wa imani, ana damu ya Isaka, ana damu ya Eliya, sorry, Eliya ana damu ya Ibrahim baba wa imani, ana damu ya Isaka, ana damu ya Israeli. Alafu anasema na ijulikane leo ya kwamba hili ninaloenda kufanya ninalifanya kulingana na neno lako. Amen. Kwa nini? Wako manabii 850 ambao wako kinyume na Eliya. Kuna manabii wa Baali 450, kuna manabii wa Ashera 400. Kwa hiyo Eliya anapambana na manabii 850. Yeye mtu mmoja alipomlingana Bwana Mungu alishuka, na leo Mungu ataenda kushuka, ataenda kuhudumia maisha yako, ataenda kuhudumia biashara yako, ataenda kuhudumia ndoa yako. Simama kwa miguu yako.